القرآن، على القرآن محياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي، على القرآن محياي، وترتيلي ونجواي، شعاع في حناياي، ضياء في محياي، لديني ثم دنياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي.
بلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. الحمد لله العظيم المنة، والحمد مفتاح لباب الجنة، والحمد موجب المزيد في العطاء، ومن يداوم ينكشف له الغطاء. فكم لربي من آيات ونعم سابغة على الورى محض الكرم، وأعظم النعمة هدي الخلق لدينه الإسلام دين الحق، فأرسل المختار ختم الأنبياء ومنبع الأسرار مصدر الضياء، فبلغ الدعوة بالأمانة والصدق والعصمة والفطانة، وترك الناس على محجة بيضاء مع وضوح كل حجة، والثقلان من وصاة المصطفى، وحسب هذين وصاة وكفى. فأهل بيت المصطفى في قرن مع القرآن جاء ذا في السنن. صلى عليك الله يا مختار، ما جن ليل أو بدا نهار. وخصت الصلاة أهل البيت من هم حياة كل قلب ميت، وعمت السحاب أنجم الهدى، وكل من لنهجهم قد اقتدى. والحمد لله وصلى الله على نبيه ومن والاه. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن بطش ربك لشديد، إنه هو يبدئ ويعيد، وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد، فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود، بل الذين كفروا في تكذيب، والله من ورائهم محيط، بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. بسم الله الرحمن الرحيم. Inna batsha rabbika, hakika kutesa kwa Mola wako, la shadid, ni kukali mno. Inna batsha rabbika, hakika kutesa kwa Mola wako, la shadidun, ni kukali mno. Innahu, hakika yake yeye, yubdiu, yuanzisha, wa yuidu, na yuwarejesha. Wa huwa, na yeye Mwenyezi Mungu, al-Ghafuru, ni mwingi wa kusamehe madhambi, alwadudu, ni mwingi wa mapenzi, dhul arshi, mwenye arshi, almajidu, mtukufu, fa'alun, ni mwenye kufanya sana, lima yuridu, kwa anachokitaka. Hal ataka, je imekujilia wewe Muhammad, je yamekujilia wewe Muhammad, hadithul junudi, mazungumzo ya majeshi, Firauna, Firaun, wa Thamuda, na Thamud. Bali alladhina kafaru, bali wale ambao wamekufuru, fi takdhibin, wako katika kukadhibisha. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, min waraihim, nyuma yao, muhitun, ni mwenye kuwaringiza. Bal huwa, bali hiyo, Qur'anun, ni Qur'an, majidun, tukufu, fi lauhin, iko katika ubao, mahfudhin, uliohifadhiwa. Inna batsha rabbika, inna batsha rabbika, hakika kutesa kwa Mola wako, la shadidun, wallahi ni kukali mno. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya za leo yuwatufungulia akitueleza nguvu zake namna zilivyo. Na nguvu hizi Mwenyezi Mungu amezifungua na taukidi, amezipa taukidi mbili, inna na lamu ya taukidi, inna batsha rabbika la, kuonyesha ya kwamba nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutesa kwake ni kukali sana. Batasha katika lugha ya Kiarabu ni fi'li ambayo hutaaddi na be, utasema batashtu bihi, batasha Allahu bika, lugha kama hii. Batasha ni al-akhdhu bilquwa, ukikishika kitu kwa nguvu utasema ni batasha. Katika vitabu vingine vya lugha ya Kiarabu wameandika wasema batasha bima batasha bishai au batasha bihi, wanasema fataka bihi. Fataka bihi ni yule mtu yeni umshike umfanye kitu kibaya ambacho hakina mfano, utasema ni batasha. Na kilma cha batasha hakitumiki ila kwa mkono, yani huu mkono huu ndio unaoambiwa tabtishu, kwa sababu huu mkono ukishika ndio unaotumia nguvu. Angalia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, katika Suratul A'rafi aya 195, Mwenyezi Mungu alisema alahum arjulun yamshuna biha am lahum aydin yabtishuna biha, manake wana mikono ambayo kwamba yabtishuna, wakishika wanashika na nguvu na mikono hiyo. Katika Alhadithu Alqudsi imekuja Mwenyezi Mungu aliposema ma taqarraba ilayya almutaqarribuna bimithli adai ma aftaradtu alayhi, mtu akitaka kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu afanye faradhi. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya binnawafili hatta uhibbahu, mwanadamu hufanya sunna mpaka Mwenyezi Mungu akampenda. Mwenyezi Mungu asema fa idha ahbabtuhu, nikimpenda, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, nitakuwa mimi ni sikio lake ambalo yuwasikia nalo, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, na mimi ndiyo macho yake anayoonea nayo, wa yadahu allati yabtishu biha, na ndiyo mkono wake ambao yabtishu. Maanake kilma cha batasha huwezi ukakitumia kwa mguu, mguu hutembea, mkono ndio ambao hutumika kilma cha nini? Cha albatsh. Na kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu amekitumia sana kilma hichi. Mwenyezi Mungu alipozungumza kuhusu watu wa Nabii Saleh kama sikosei, Mwenyezi Mungu alisema yule mtume wakati waambia watu wake, aliwaambia wa idha batashtum batashtum jabbarin, yani mkimshika mtu mkitaka kumdhulumu wamdhulumu vibaya. Katika Suratul Qasas Nabii Musa alayhi salam alipobeba Jana yake aliwaona watu wapigana kama ilivyokuja kwenye Qur'ani. Mmoja ni jamaa yake, mmoja ni kabila la Firaun. Akamtetea jamaa yake, akimpiga kofi yule, kwa bahati mbaya akafariki. Siku ya pili akamuona yule yule jamaa yake yuwapigana tena na mtu mwingine katika Waqibti. Yule akamwambia Nabii Musa, njoo nitetee. Nabii Musa akamwambia innaka la, wewe ni mpotevu wewe. Kisha akakaribia. Qur'ani yasema falamma arada an yabtisha, kilima cha batasha, falamma arada an yabtisha billadhi huwa aduwwun lahuma. Nabii Musa alipotaka kumshika yule ambaye ni adui ya hao wawili, yule bwana qala ya Musa aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil amsi, akamfedhehesha mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kilima hichi amekitumia, fa ahlakna ashadda minhum batshan, tukawaangamiza katika wao wale ambao ni wakali zaidi kwa kutesa, yani wale ambao wakimshika mtu kumtesa humtesa vibaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema tukawaangamiza wao. Siku ya vita vya Badri, Mwenyezi Mungu asema yauma nabtishu albatshata alkubra, yauma nabtishu albatshata alkubra inna muntaqimun. Manake siku ambayo kwamba tutawakamata makafiri tuwatese wateseke. Kwa hivyo ni kilima kwenye Qur'ani kimetumika, lakini kutumika kwake kote kina maana ya al-akhdhu bilquwwa, kukishika kitu kwa nguvu ukakifanyia vile utakavyo. Sasa Mwenyezi Mungu aya leo asema inna batsha rabbika, hakika kutesa kwa Mola wako la shadidun, ni kukali mno. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiamua kumtesa kiumbe, Mwenyezi Mungu humtesa kwa namna ambayo hakujatokea kuteswa kiumbe kama huyo. Pamoja na hayo, pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu ni mkali wa kutesa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mpole. Yaani Mwenyezi Mungu ana imhal, hana ihmal. Mwenyezi Mungu hadharau, lakini Mwenyezi Mungu hutoa muda. Fanya madhambi unayoyafanya, inna batsha rabbika la shadid, lakini si kwamba ni lazima ukifanya ukimaliza Mwenyezi Mungu akuetie hapo hapo. Waweza ukafanya na ukaishi, lakini siku Mwenyezi Mungu sasa huyu unataka kumtia mkononi, akisha kukukamata, inna batsha rabbika la shadid. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asema wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdhahu alimun shadid. Namna hiyo hiyo kupatiliza kwa Mola wako, idha akhadha alqura wa hiya zalima, akipatiliza vitongoji hali ya kuwa vimedhulumu. Yani Mwenyezi Mungu akiamua kijiji fulani nataka nikiadhibu, Mwenyezi Mungu asema inna akhdhahu alimun shadid. Mwenyezi Mungu hupatiliza kwa ukali. Lakini tumesema si hapo kwa hapo. Hakuna sunna ya Mwenyezi Mungu kwa humwadhibu mtu hapo kwa hapo, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa mwanadamu nafasi. Sasa hii nafasi anayopewa mwanadamu hii, leo umemdhulumu yule, kesho umekula cha yule, kesho kutwa umemshughulikia yule, siku nyingine umefanya hili, siku nyingine umemuibia yule. Mwenyezi Mungu hakuacha tu. Sasa wakati Mwenyezi Mungu hakuacha, ndicho kipindi mwanadamu huona hakuna kama yeye. Lakini mwanadamu kama huyu hafai kusahau inna batsha rabbika la shadid, kupatiliza kwa Mola wako ni kukali mno. Yule Alwalid ibn Yazid ibn Abdul Malik ibn Marwan, Alwalid ibn Yazid ibn Abdul Malik ibn Marwan, mmoja katika makhalifa wa Bani Umayya, alikuwa matata, jeuri, fidhuli, na ni khalifa.
Yuwajisikia barobaro. Siku moja alipoleta msahafu, ile msahafu ni huu, msahafu ni huu, ile kufungua hivi msahafu ukafunguka katika suratu Ibrahim. Katika suratu Ibrahim kuna aya Mwenyezi Mungu asema wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid, wakataka kunusuriwa, akapita patupu kila jabbar anid, yani kila mwanadamu ambaye hujifanya yeye ni jabbar anid, yeye atapita patupu. Yule bwana akushika msahafu akaanza kukatakata au katakata huko asema khalifa wa Waislamu, au katakata akisema tuhaddiduni bijabbarin anid, we Qur'ani wanitisha mimi na mambo ya jabbarun anid, faha ana dhaka jabbarun anid, basi mimi ndiye huyo jabbarun anid. Idha ma ji'ta rabbaka yawma hashrin, siku ya kiyama we msahafu ukienda kwa Mungu, ukisimama mbele ya Mungu, faqul ya rabbi mazzaqani alwalid, mwambie huyo Mungu wako mimi nakukatakata. Tuhaddiduni bijabbarin anid faha ana dhaka jabbarun anid idha ma ji'ta rabbaka yawma hashrin faqul ya rabbi mazzaqani alwalid. Swali langu, wewe wafikiria baada ya kukatakata msahafu Mwenyezi Mungu alimteremshia kimondo hapo hapo? Hakumteremshia kimondo, aliketi, lakini haukupita mwezi akaja Al-Yazid an-Naqis akamuua, ikawa habari yake imekwisha. Huyu ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna batsha rabbika la shadid. Hii ndio aya yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nguvu zake ni nyingi. Al-Walid ibn Uqba, na huyo alikuwa ni sahaba, lakini alikuwa matata matata sana. Sayyidina Uthman alimtawalisha Kufa. Kule Kufa akalewa na ule uongozi, akawa yuwajisikia huingia kibulani kuswalisha watu huko anlewa. Yani wende ile akapiga pombe vizuri, ikamkaa vizuri kichwani, halafu akaingia Allahu Akbar. Safari moja akawapigisha watu rakaa tano, rakaa nne alfajiri, rakaa nne. Kisha alipopiga salamu akageukia watu akawaambia, hal azidukum, niwaongeze? Yani hizi nne leo ni alfajiri ni mbili, lakini mimi huongeza mbili. Nyinyi mwasemaje, niwaongeze nyingine au zime? Hal azidukum? Wewe fikiria mtu kama huyo amefika daraja gani? Mpaka Sayyidina Uthman ibn Affan akaletewa mashtaka, huyu uliyetuletea huko amezidi. Akamwambia watu mwambie, akatuma na barua aletwe. Alipofika akampiga haddi na akamuuzulu, akampeleka Said ibn al-As akaenda akatawali Kufa. Lakini wewe fikiria ile siku alipoingia akawaswalisha watu alfajiri rakaa tano, kisha akawauliza hal azidukum. Mbona siku ile Mwenyezi Mungu alimwangamiza? La, aliishi. Lakini siku Mwenyezi Mungu sasa nimemuamulia huu namtaka, hatoki, kwa sababu inna batsha rabbika la shadid. Huyu ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Madina, ghafla kumetokea watu wawili. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu adhabu huteremsha hapo hapo, wakati mwingine mwanadamu hufanya na akaishi. Wametokea watu wawili, Amir ibn Tufail na Arbad ibn Qais. Wote wawili wana chuki na Mtume, lakini siku ile walikuja kwa sura ya kuwa wataka kusilimu. Amir ibn Tufail alimwambia Arbad ibn Qais, tukifika mimi nitasimama mbele, nitakuwa namuuliza uliza maswali, wewe njoo kwa kule nyuma kule, sawa, toa upanga, kate kichwa, tuondoshe udhia. Walipokuwa waja, Mtume akaambiwa Amir na Arbad waja. Mtume akawaambia waacheni waje, ikiwa ni kheri Mwenyezi Mungu atawaongoza. Amir alipokuja kumwambia Mtume, tuna mazungumzo na wewe, Mtume akamwambia zungumzeni.
Wakamwambia la, twende hapo nyuma hapo, hiyo ni mazungumzo ya siri, hatutaki mtu mwingine asikie. Mtume alikuwa ni shujaa, ajua hawa hawanipendi, akamwambia twendeni. Wakaenda mahali hivi nyuma nyuma hivi. Sasa Amir akawa muuliza Mtume, wewe watuhimiza tusilimu, tukisilimu utanipa nini? Niambie kile ambacho mimi utanipa. Mtume akamwambia sina cha kukupa, labda nitakupa farasi upigane jihadi tu, ukauliwe kwenye jihadi, ungoje rehema za Mungu, cha kukupa sina. Akamwambia siwezi kusilimu mpaka uandike mkataba, ukifa mimi ndiye mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hiyo si kazi yangu, hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akiona kwamba wewe waswilihi atakupa, kama hauswilihi Mwenyezi Mungu hakupi. Akamwambia la, siwezi, lazima tukubaliane, nikisilimu uongozi utumi ni wangu, hakuna mtu mwingine. Mtume akamwambia sikupi hilo, sina ahadi na hilo. Wakati wazungumza, Arbad ibn Qais akaja nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokuja akaanza kuutoa upanga, akautoa katika ghimdi. Ulipofika mahali fulani, huu mkono ukashikana hapa hapa. Sasa kuinua hawezi, kuregesha upanga hawezi, mkono ndio umeganda hivi. Huku mbele Amir ibn Tufail yuamwangalia Arbad akimshiria, yani mbona humtengezi huyu? Yule mkono ndio umeganda hivi, haurudi hautoki. Mtume alipomwona Amr ibn Tufail akazana kushiria sheria, Mtume akageuka akimwangalia Arbad ibn Qais, uona mkono umeganda hivi. Mtume akasema Allahumma kfinihima bima shita, ya Rabbi nitosheleze na hawa vile utakavyo wewe, angalia utawafanya nini, mimi nitosheleze tu. Mtume hajasongea hapa kando, kukatoka kimondo kutoka mbinguni cha moto kikaja kikamteketeza huyu Arbad, akaungua on the spot, akafa hapo hapo. Amir ibn Tufail hakupata mawaidha, akamwambia Mtume, yani baditisha na Mungu wako, umuomba Mungu wako anteremsha sijui huyu kimemu, wantishatisha na Mungu wako. Wallahi la amlaannaha alayka khaila, hii Madina yote nitaijaza wanajeshi. Yani mimi naenda kwetu, lakini nikija nitakuja na watu wataijaza Madina tukumalize. Mtume akamwangalia akamwambia, yamnauka Allahu wa bana Qaila, Mwenyezi Mungu atakuzuia na hawa Ausi na Khazraj pia hawatokubali, atanitetea. Yule bwana yuondoka akimpiga kile Mtume, utaona naondoka, lakini utaona. Mtume huyu akarudi zake, yule bwana akaondoka. Nje ya Madina kuna mwanamke mwasharati malaya, mpaka anjenga nje ya mji. Wewe kama wataka kunusurika, wataka kupona, nenda kwake tu. Huyu bwana Amir ibn Tufail wakati warudi akapita kwa hii nyumba. Hii nyumba yajulikana Baitu Salulia. Huyo mwanamke akijulikana kwa jina hilo, nyumba yaitwa nyumba ya mwanamke wa Salulia. Alipopita akamwona yule mwanamke akamwambia, vipi Amir, uenda wapi? Akamwambia nenda zangu nyumbani. Akamwambia basi siku moja tu, si ulale hapa nikuburudishe Habib. Mambo gani bwana, upite tu hivi hivi. Yule akamwambia leo nitaburudika kwako leo. Akalala usiku, akamzini yule mwanamke mpaka akamaliza. Asubuhi kutoka tu, Mwenyezi Mungu akampa ugonjwa waitwa ghudda. Ghudda ni ugonjwa huwapata ngamia, kwenye haya magoti hutoka nofu la nyama, ikawa ngamia hawezi kutembea. Yeye alipopanda tu farasi wake kwenye magoti kukatoka hiyo ghudda, toka nofu la nyama, halijui lilitoka wapi. Ghafla hapo kwa hapo, inna batsha rabbika la shadid. Sasa hajui afanye nini. Akiangalia ametoka katika nyumba ya mwanamke malaya, akiangalia amepata maradhi ya ghafla. Sasa kwenye farasi ikawa yuwazunguka, asema ghuddatun, kwa kusikitika, ghuddatun ka ghuddati albairi, Wa mautun fi baiti saluliya, yani nafa kama ngamia anavyokufa, tena katika nyumba ya mwanamke huyu. Mpaka mwisho akaanguka ule mwanamke, akamburuta akamtia nyumbani, akawa amekufa kifo cha ngamia baada ya kuwa ametoka kuzini. Inna batsha rabbika lashadid. Huyu ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani Mwenyezi Mungu akiamua kumwadhibu huadhibu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii ndiyo sunna yake. Wala Mwenyezi Mungu si lazima akiamua kumwadhibu mwanadamu amuadhibu na kitu kikubwa, kitu kidogo kidogo tu. Mwenyezi Mungu akamwadhibu mwanadamu na kitu kidogo tu. Yule bwana, katika baadhi ya riwaya tumeona yule Namrud aliyedai kuwa ni Mungu, Mwenyezi Mungu alipotaka kumwangamiza alimtia nzi puani. Nzi akiingia hufa, lakini huyo hakufa kwa sababu ile inna batsha rabbika la shadid ifanye kazi. Nzi akaingia alafu akaja huko kichwani. Sasa mara hupita akaja upande huo. Yule bwana akamuita mmoja katika wale wanajeshi wake akamwambia, nikikushiria hivi piga bakora, kwa sababu yuko upande huu. Sasa ule nzi yuwazunguka, atatulia, ghafla atasita kwenye kichwa, atamshiria yule, atakuja na kipande kisitagongo, atampiga. Yani kwa lengo la kwamba yuamuua nani? Nzi. Akapigwa kichwa mpaka akafariki. Inna batsha rabbika, si lazima kitu kikubwa. Mwenyezi Mungu aweza akamwangamiza kwa kitu kidogo tu, na Mwenyezi Mungu akiamua kumwadhibu adhabu kubwa yuwaweza. Wale kaumu Luti walikuwa wakifanya na waume kwa waume, Mwenyezi Mungu alipoamua kuangamiza, na ni vijiji vitano, si kijiji kimoja, vijiji vitano, Sadum, Amura, si kijiji gani. Alimtuma Jibrili, Jibrili ana mbawa 600, akatoa ubawa mmoja tu akaviteka, yani kile ubawa uliingia chini ardhi, kisha ukainua mashamba, majumba, viwanja vya michezo, baraza, zote zikawa ziko katika ubao mmoja tu wa Jibril, zikawa zainuliwa hivi, wapandishwa juu polepole, pale mahali ni shimo. Wale mabwana pamoja na kwamba kuwapandishwa, watu ndio wamekazana, watu washughulikiana, akapandisha akapandisha mpaka ikafika mahali wale mabwana wasikia sauti za mbinguni na hawajatubia bado. Kisha Jibrili akageuza hivi. Sasa wajua kupanda wapanda polepole mlima, si ndio? Lakini kushuka hushuki mbio, waporomoka. Sasa baada alafu vikaachiliwa hivi, faja'alna aliyaha safilaha, vilipoachiliwa vikawa vyashuka mpaka wakenda haikutosheka. Baada ya kufinikika, Mwenyezi Mungu akaleta mvua ya mawe, si maji, mvua ya mawe ile sehemu, kila kijiwe kilichogusa ardhi kikwenda mpaka ndani kikamgusa mmoja katika wao. Kisha Mwenyezi Mungu pale mahali akapitisha ile hiyo naharu al-Urdun, mto wa Jordan tunaosoma kwenye tarikhi, ukapita pale mahali, mto mzima harufu yake ni mzuri, ila ukifika hiyo sehemu ya vijiji vitano panuka vibaya. Ukisoma katika Qasasul Anbiya ya Abdul Wahhab an-Najjar asema panuka harufu mbovu mahali hapo tu. Wanazuoni wakapaita al-bahru al-mayyit, ukifika hapo ni bahari iliyokufa. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa nafasi mwanadamu ili atubie, lakini mwanadamu huyu asipotubia, mwanadamu huyu akiendelea na madhambi yake, siku akiamua kumwadhibu Mwenyezi Mungu, aya ni hii, inna batsha rabbika la shadid, hakika kutesa kwa Mola wako ni kukali. Innahu, hakika yake yeye Mwenyezi Mungu, yubdiu, yuanzisha, wa yuidu, na yuwarejesha. Yubdiu, yuanzisha, ni fi'lu mutaaddi, na bada anayo pia ni fi'lu mutaaddi. Kuna baadhi ya fi'li Kuongezeka hamza hakufidishi kwamba imekuwa mutaaddi, hapana. Badaa yenyewe ni mutaaddi, ameanza. Na ukisema abada, badaa yabdau ni mutaaddi, na ukisema abada yubdi pia ni mutaaddi, zote mbili. Si kwamba labda hamza imeifanya ile badaa ikawa ni mutaaddi, la. Innahu, hakika yake yeye Mwenyezi Mungu, yubdiu, yuanzisha. Yuanzisha nini? Mafuulu zimeondoshwa, yubdiu wa yuidu zote ni mutaaddi na mafuulu hakuna. Baadhi ya mufassirina wanasema yubdiu, yuwamuanzisha mwanadamu kumuumba, wa yuidu, na yuwamregesha mwanadamu baada ya kufa. Ulikuwa hauko, Mwenyezi Mungu alikuanzisha kukuumba, kisha utaishi, utakufa. Wa yuidu, baada ya kufa atakuregesha tena vile vile ili ukahesabiwe. Wengine wanasema innahu yubdiu, Mwenyezi Mungu huanzisha kuwachoma wale waliowachoma watu kama aya zilivyotangulia huko nyuma. Wa yuidu, na huregesha tena kuwachoma kama walivyowachoma mwanzo. Wale wengine wamesema kwa kuwa huku nyuma masala ni ya kuchomana, innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minati, basi itakuwa mafuulu ni huko kuchoma. Mwenyezi Mungu huanzisha kuchoma, wa yuidu, na Mwenyezi Mungu huregesha kule kuchoma kwa mara nyingine. Wa huwa, na yeye Mwenyezi Mungu al-Ghafuru, ni mwingi wa kusamehe, alwadudu, ni mwingi wa mapenzi, dhul arshi, mwenye arshi, almajidu, mtukufu, fa'alun, ni mwenye kufanya sana, lima yuridu, kwa anachokitaka. Hizi zote ni sifa za Mwenyezi Mungu. Na mwasoma katika nahau kuwa manuuti ikiwa amenuutiwa na sifa nyingi, waweza nyingine ukazifanya qat'i, waweza nyingine ukazifuatisha katika masala ya kinahau. Kwa mfano, tunataka tumsifu mwanachuoni, tuseme ash-sheikhu, al-ustadhu, al-allamatu, al-hujjatu. Hizi zote ni nati, si ndio? Halafu tukimtaja jina fulan al-Ghazaliyu, ile Ghazali itakuwa ni atfi bayani tu ya hizi nuuti zilizotangulia huko nyuma. Au tuseme al-Ghazaliyu al-Alla, tumsifu Imam Ghazali, na si Ghazali wewe, ni Imam Ghazali yule Imam Ghazali. Tumsifu al-Imam al-Ghazali, tuseme al-Ghazaliyu, al-Allamatu, at-Tusiyu, al-Sheikhu, al-Imamu, al-Hujjatu, al-Thabtu. Hizi zote ni sifa. Yuwasifiwa nani? Huyu Ghazali, huyu Imam Ghazali. Kwa kuwa hizi sifa ni nyingi, watu wanahau wasema waweza zote ukazifuatisha, ukasema al-Ghazaliyu, al-Allamatu, al-Hujjatu, al-Thabtu, zote umezifuatisha. Waweza ukazikata nyingine ukasema al-Ghazaliyu, al-Allamatu, al-Thabta, al-Hujjata, waweza ukazikata nyingine ukazifanya hizi kina al-Hujjata ni maf'ulun li fi'lin mahdhufin, manake amdahu al-hujjata. Hii ndio qat'i. Na yazungumza haya kwa sababu katika hizi aya wanazuoni katika qiraati zimetofautiana. Qiraa chetu sisi Asim kumpokea qiraa chetu cha Hafsi kumpokea Asim zimefanywa itbai, wa huwa al-ghafuru alwadudu, wa huwa ni mubtada, al-ghafuru ni khabari yake, alwadudu nati, dhu ni nati, almajidu ni nati, fa'alun si nati. Kwa nini si nati? Kwa sababu fa'alun ni nakira, na mmesoma katika nahau kwamba nati yatba'u alman'uta mpaka fi ta'rifihi wa tankirihi. Kwa hivyo fa'alun itakuwa ni khabaru mubtada'in mahdhufin taqdiruhu huwa fa'alun lima yurid. Qiraa nyingine wao wamesoma wa huwa al-ghafuru al-wadudu dhul arshi al-majidi. Hii al-majidi wakaitia kasiri.
Sasa walipoitia kasiri, wengine wamesema ni naati ya arsh, lakini qiraa chepesi ni zote tufanye nini? Tuzifanye itbai, tuzifaishe. Wa huwa, na yeye Mwenyezi Mungu Al-Ghafuru, ni mwingi wa kusamehe. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe madhambi, wala hakuna dhambi ambalo mwanadamu akitubia kwa Mwenyezi Mungu la mshinda Mwenyezi Mungu kusamehe. Mwenyezi Mungu ni karim, ni karim, ni karim. Ajabu. Mwenyezi Mungu katika mambo yanayomfurahisha ni wewe baada ya kufanya madhambi kisha umregelee Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu huona raha, yeye mja wangu amefanya madhambi kisha akatambua kuwa ana Mola. Na masoma ile hadithi ya mtu aliyeua watu 100 na Mwenyezi Mungu hivyo hivyo akamsamehe. Mwaisoma ile hadithi ya yule bwana, Mtume asema namna Mwenyezi Mungu anavyofurahi kwa toba ya mja wake. Mtume asema ni sawa na yule bwana ambaye alikuwa maporini na mnyama wake, farasi wake. Juu ya farasi kuna chakula chake, kuna maji yake, kuna kila kitu chake. Yule bwana akafika chini ya mti akaketi, yuwapumzika. Ghafla farasi akakimbia. Amekimbia na chakula, amekimbia na maji, amekimbia na kila kitu. Yule bwana akaketi, akaketi, atokako ni mbali, aendako ni mbali, hajui afanye nini. Njaa, kiu kimemsumbua. Yule bwana akalala. Sasa amefunga macho, yuamngojea Israeli aje amtoe roho. Amefunga macho, ghafla akifungua amuona farasi wake amesimama kando, chakula chake, maji yake, zote ziko. Yule bwana akasimama akamshika yule farasi kwa ile furaha aliyokuwa nayo, akamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, e Mola wangu, wewe ndiye mja, mimi ndiye Mungu. Mtume asema akhtaa min shiddati alfarah, alikosea lakini ni kwa sababu ile furaha aliyokuwa nayo. Sasa Mtume asema Mwenyezi Mungu hufurahi zaidi kumliko huyu aliyesema Allahumma anta abdi wa ana rabbuk. Mwenyezi Mungu hufurahi zaidi akimwona mja wake yuwatubia. Kuna zaidi ya Firauni. Firauni ambaye alisema ana rabbukumul a'la. Firauni huyu ile siku alipoingia kule baharini, sasa maji yashatatiana, yuwazama, yuwafa. Firauni alipiga shahada, alisema amantu billadhi amanat bihi banu Israil, nishamwamini yule Mungu ambaye Bani Israili wamemwamini. Kabla hajayamaliza maneno, Jibril amwambia Mtume, amwambia natamani ungeliniona siku zile. Yani huyu bwana baada ya kudai kuwa yeye ni Mungu, siku ile wakati roho ya mtoka asema nimemwamini billadhi amanat, asema nilichukua mchanga nikamtia nao mdomoni ili yale maneno asiyamalize, kwa sababu najua akiyamaliza tu Mungu ashamsamehe. Jibril amwambia Mtume, nikimbilia nikachukua mchanga nikamtia nao mdomoni ili angalau ile shahada asiimalize akachomwe, kwa sababu lau angelimaliza ile shahada, namna Mwenyezi Mungu anavyopenda kusamehe, angelikuwa na yeye pia ni katika ashabu janna. Na ilhali miaka yote amewambia watu ana rabbukumul a'la. Mwenyezi Mungu ni Al-Ghafur, wizani wa mubalagha, ni mwingi wa kusamehe. Wala mtu asikwambie ati madhambi yako uliyoyafanya Mwenyezi Mungu akusamehe, huyo ni mrongo. Mwenyezi Mungu hakuna ruhusa kuwakatisha watu tamaa katika dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwasamehe lolote lile ambalo umepitikiwa ukalifanya. Inuka usiku ulie, umwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nisamehe, atakusamehe. Bora tu uwe una ile sidqu nia, wasema ni kweli umekusudia, umejuta, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe dhambi kama hilo. Na wakamu watu tumbe nzima bali tubia hapo hapo na wakafa hapo hapo, na Mwenyezi Mungu akawapokea. Wale wachawi waliokuja kushindana na Nabii Musa wakatupa vikamba vyao.
Vikageuka vikawa ni vinyoka vinyoka vidogo vidogo. Nabii Musa akatupa fimbo, bonge la nyoka likaanza kumeza vile vinyoka vidogo vidogo, vyote vikamezwa. Wale wachawi wajua uchawi, yule nyoka wa Nabii Musa namna alivyokuwa, wakajua huu si uchawi, huu ni muujiza, na wakajua huyu ni mtume. Kwa sauti moja, amanna bi rabbi Haruna wa Musa, tushamwamini Mungu wa Harun na Musa. Firauni akamwambia inna hadha la makrun makartumuhu fil madina, inna hadha la makrun, huu ni mpango huu, jana usiku muliketi mkapanga nyinyi murushe vinyoka vidogo vidogo, kisha huyu mwenzenu huyu mchawi mkubwa arushe nyoka mkubwa avimeze vinyoka vinyoka vyenu. Lengo lenu mwataka huu mji wa Misri watu wanikatae kuamini Mungu. Akawaambia nitakwenda kuwaadhibu, la uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf, nitawakatakata mikono na miguu kinyume nyume, na kukata mkono wa kulia na kukata mguu wa kushoto. Swali langu ndugu zangu, mshasoma mahali kwamba hawa mabwana labda waliswali? Ukisoma katika Minhajul Abidin ya Imam al-Ghazali, hawa mabwana baada ya Firauni kusema walishikwa, wakenda wakakatwa katwa, wakauliwa wachawi wote. Hawakupigana jihadi na Nabii Musa, hawakutoa sadaka, hawakuswali swala ya Nabii Musa. Nafsi ya kusema amanna bi rabbi Haruna wa Musa, Mwenyezi Mungu akawasamehe madhambi yote. Hivi tunavyozungumza fil janna, wako peponi. Mwenyezi Mungu ni Ghafur. Mwenyezi Mungu ni Alwadud. Alwadud katika tafsiri, kwa mfano kama tafsiri ya Al-Fakhr Ar-Razi asema bimaana almuhib, Mwenyezi Mungu ye mwenyewe ni muhibbun, awapenda waja wake. Kisha akasema ni yawezekana kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwamneemesha mwanadamu ili apendwe. Ina maana tukifasiri tafasiri alwadudu mwenye kupendwa, ikiwa ni Mwenyezi Mungu yuwafanya mambo ili apendwe, alwadudu ni mwenye kupendwa. Ikiwa ni yeye Mwenyezi Mungu ndio yuwapenda, alwadudu ni mwingi wa kupenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhul arshi, Mwenyezi Mungu ni mwenye arshi. Arshi ni kile kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Almajidu, mtukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mtukufu. Fa'alun, ni mwenye kufanya sana, lima yuridu, kwa anachokitaka Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu la yusalu amma yafalu wa hum yusalun, haulizwi. Mwenyezi Mungu hufanya lile atakalo. Siku moja niliuliza swali kwamba Mwenyezi Mungu hufanya atakalo. Kuna siku ilikuwa tukizungumza kama ni hapa ni wapi, lakini tukauliza, hamujamuona mtu barobaro ameoa miaka 8 9 iliyopita, amezaa vitoto vidogo vidogo, vitoto kama vitatu vinne hivi, vidogo vidogo kwa kufuatana. Vitoto vile vyamhitajia huyu baba, ndiye avisomeshe, ndiye avitafutie riziki, avitafutie mahali pa kuishi. Vitoto hivi vimobile ukiviangalia vifuatana. Mwenyezi Mungu humletea mauti huyu baba huyu ambaye ana vitoto vimobile vimpangana. Mwenyezi Mungu humletea mauti yeye. Wakati hapa jirani kuna mtu mzima ana miaka 80, yeye ameishi mpaka yuwataka kufa na ameachwa pale pale. Mimi na wewe kama ni maslahi kati ya kile kizere na huyu barobaro, nani afaye kufa? Tazungumza wale wazee mseme kasema na mapiza. Hapana, kila mmoja ikifika siku atakwenda tu. Lakini kimawazo ya kibinadamu, kimimi nitasema hapa anayefaa kwenda ni huyo miaka 80, kwa sababu huyu ashasomesha, ashaozesha na ashajukuu miaka 80. Tumpe nafasi hichi kibarobaro Angalau awalee hao watoto wa vijana wao. Basi Mwenyezi Mungu ni faalu lima yurid, atamchukua huyu huyu ambaye kuna familia ya mngojea, atamwacha yule ambaye hana tena kazi duniani. Mulughatun la amala fil i'rab, Mungu atamwacha yeye. Lakini kwa nini? Si faalu lima yurid, si ametaka hivyo? Basi Mwenyezi Mungu anayo hufanya namna lile ambalo kwamba yeye yuwalitaka. Sayyidina Abu Bakar alipokuwa mgonjwa, yasemekana Sayyidina Abu Bakar katika tarikhi, moja ya asbabu zinazozungumza kifo cha Sayyidina Abu Bakr, wako wanaosema kuwa ni sumu ya miaka mingi, wako wanaosema hivyo, wako wanaosema kwamba Sayyidina Abu Bakar alipewa sumu na mmoja katika makafiri, na ile sumu aliila yeye na bwana mmoja ambaye ni tabibu. Walipokula ile sumu, yule tabibu akamwambia Sayyidina Abubakar, katika hii chakula tulichopewa tumetiliwa sumu, lakini itatuua baada ya mwaka mmoja. Yani ni sumu ambayo ya kuua pole pole. Na walikufa siku moja yeye na huyo tabibu. Baada ya mwaka, kuna kauli ambayo tulimsikia mwalimu wetu Alimamu Rahil akizungumza kwamba kifo cha Sayyidina Abubakar kilisababishwa na kuoga baada al-asr. Hata tulipokuwa Mambrui, zile dom zetu za kulala na nyumba ya ustadhi ni karibu karibu. Kwa hivyo kama waoga ustadhi, ukitaka vita na ustadhi oga baada al-asr. Ukitaka vita na yeye oga baada al-asr. Atakwambia wataka kuoga ngojea baada salati al-maghrib au oga kabla salati al-asr. Alikuwa akituambia ukioga baada al-asr, kipindi ambacho ni cha baridi, ukishikwa na homa huinuki, hiyo homa itakupeleka tu. Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq alipokuwa mgonjwa, wale waliokuja kumtembelea, mmoja alimuuliza, ala nad'u laka tabiban, je, tukuletee daktari? Sayyidina Abu Bakar akamwambia laqad raani, ashakuja kuniona daktari. Wale wakamuuliza madha qala laka, daktari alipokuja anasema nini? Qala inni fa'alun lima urid. Daktari alipokuja ananiambia mimi hufanya nitakacho, akimkusudia nani? Allah jalla jalaluhu. Tumalize ndugu zangu, hal ataka, je, yamekujilia wewe, aulizwa Mtume, hadithul junudi, mazungumzo ya majeshi. Majeshi yenyewe Firauna ni badali ya junudi. Firauna, Firaun wa Thamuda na Thamud. Thamud ni wale ambao mtume wao alikuwa Nabii Saleh, na hawa ni watu walikuwa na nguvu nyingi, walikuwa sehemu kule Arabuni iko mpaka leo yaitwa Hijri. Kwenye Qur'ani ukisoma Hijri mpaka kuna sura haswa yaitwa Suratul Hijri. Hijri ndio ile sehemu waliokuwa hawa kina Thamud walikuwa wakiishi maeneo kama ni watu walikuwa na nguvu nyingi, majumba yao hawataki kununua mabloki. Hii shida ya kununua mabloki hivi kujenga jenga, haya maradhi yanatupata sisi. Wao mtu atataka kujenga nyumba mwenyewe watafuta jabali moja yuwalichonga ndani, yuwatoa bedroom yake, atoa jiko, yuwatoa sitting room, atoa choo, jabali hilo. Na si kwamba labda ni kama leo za chongwa na mashini, la, watu watumia mikono tu, na mtu yuwachonga yuwapata mahali pa kuishi. Ndio hawa kina Thamudi hawa. Bal ladhina kafaru, bali wale ambao wamekufuru, fi takdhibin, wako katika kukadhibisha. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, min waraihim, nyuma yao, muhitun, ni mwenye kuringiza. Yani Mwenyezi Mungu amewaringiza hao wenye kuikadhibisha Qur'ani. Bal huwa, bali hiyo Qur'anun majidun, ni Qur'ani tukufu, fi lawhin, iko katika ubao, mahfudhin, uliohifadhiwa. Lawhin mahfudh ni ile ummul kitab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana ummul kitab. Ummul kitab ni kile kitabu ambacho Kiko kwa Mwenyezi Mungu, hakibadilishwi. Kisha Mwenyezi Mungu, hawa malaika waliopewa majukumu, kila malaika huwa ana kitabu. Vile vitabu vya malaika ndivyo ambavyo kwamba huja vikafutwa, huja vikaongezwa. Na ndio ile aya katika Suratul Ra'd Mwenyezi Mungu aliposema yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit, Mwenyezi Mungu hufuta kitakacho na huthibitisha kitakacho. Hufuta nini? Katika zile diwani walizonazo malaika. Kwa mfano, twasoma sisi katika nisfu Shaabani, Mwenyezi Mungu kila malaika humgawanyia kazi ya mwaka mzima. Zile kazi walizogawanyiwa huwa katika kitabu. Israeli hupewa kitabu cha watakaokufa mwaka huo wote, kila mmoja siku yake, saa yake, sababu yake. Malaika wa mvua Mikaili, na yeye hupewa kitabu chake. Mvua kwa mwaka mzima itanyesha wapi, vipi, nyingi kidogo, amepewa kitabu chake. Vitabu hivi wanavyopewa malaika, yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit. Mwenyezi Mungu akitaka humwambia malaika lete, hufuta, huongeza, lakini wa indahu ummul kitab. Mwenyezi Mungu ana ummul kitab. Ummul kitab hii ndio ambayo kwamba hakufutwi wala hakubadilishwi kitu ndani yake. Mwanadamu aweza kuwa ameandikiwa yuafa hii 2024, yuafariki mwaka huu, lakini kwa sababu ya kuwafanyia wema wazazi wake akaambiwa Israeli lete, huyu tumemuongeza miaka 5. Na mwanzoni kumetolewa listi kuwa mmoja wapo ni mimi au ni wewe, kukachukuliwa likatolewa jina ukaongezewa miaka. Hiyo miaka uliongezewa kwenye Ummul Kitab ilikuwa tayari iko. Sasa yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit ni huku chini. Katika Ummul Kitab kile kilichoandikwa ni kile kile, la yazidu wala yankus. Kinachobadilishwa, kuongezwa, kupunguzwa ni hivi vitabu vilivyo, si kama eleweka maneno, vimemilikiwa na malaika hivi. Na haya maneno au maelezo haya utayapata katika tafsiri ya al-Imam al-Qurtubi alipokuwa akifasiri hii aya yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Ameandika maneno mengi, lakini jumla ya maneno ni kwamba Mwenyezi Mungu kitabu kilichoko kwake si kimoja. Kwa Mwenyezi Mungu kuna ummul kitab, hakifutiki. Kwa hawa malaika ndio kuna vitabu ambavyo yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, alhamdulillah leo tumeimaliza Suratul Buruj. Mwenyezi Mungu akituafikia na akitupa umri, akitupa uzima, kesho darasa yetu itaendelea na Suratul Inshiqaq, idha as-samaa'u inshaqqat. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.